Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki, habari nyingine tena mpya, habari kemkem za leo. Habari ya leo ya kwanza tunaanza na 137 wafungwa wameachiwa na Waisraeli, na jeshi la Israeli lilisogea nyuma na sehemu walipokuwepo zamani, na nyingine Pakistan na Turki maneno yao yamekuwa tofauti katika video ya leo. Na Iran imekuwa na wajasusi wengi sana ambao hata hawaelewi wametoka wapi. Tuko na hizo habari za leo na tutazipitia moja kwa moja. Habari ya kwanza leo tunaanza na 137 wafungwa wa Israeli walikuwa wameshikwa na Waisraeli wameanza kuachiwa. Lakini unajua, niwawekee wazi, Israeli anaachia wale watu ambao anajua ye mwenyewe wako kidogo sio sawa, na wengine wako sawa, na wengine kidogo wamemshinda uwezo. Kwa mfano, watu wa kwanza aliowaachia ni watu 37, sijui 36 ni wa Turki. Na unajua Turki na Israeli kuna tafaruki fulani, lakini kuna biashara nyingi chini kwa chini kati ya wao wanazofanya. So au katika 137 watu walioachiwa ni wa nchi tofauti tofauti, lakini kitu kimoja ujue, kama una nywele nyeusi au we ni mtu mweusi, hawataki kukuachia, isipokuwa kama nchi yako ni nchi yenye uwezo ndipo watapokuachia. Kama sio hivyo utabaki huko huko. Okay, habari nyingine ni Twitter ya Netanyahu leo imeposti video baada ya sekunde tu tena wakaitoa. Sijui kwa nini waliposti tena wakaitoa. Habari ilikuwa inasema hivi. Habari walioposti ilikuwa inaongelea kuhusu maelewano. Imeandikwa hivi na nukuu maneno walioyasema. Walisema, tumekubali alichokisema rais wa Marekani Donald Trump kuwa tusimamishe vita na tusikilize maongezi yake. Pia sisi nayo tuko tayari kufanya kazi pamoja na Donald Trump ili tusimamishe vita. Lakini sijui kumetokea nini, haijapita hata sekunde 20 tena video hiyo status walioandika ile script wakaifuta tena wakaposti ya pili. Ya pili inasemaje? Ya pili inasema, yani kuanzia sasa hivi tutasimamisha vita, lakini katika masharti yetu sisi ambayo Marekani atakayekuja nao, kama yupo tayari kukiuka masharti tunayoyataka sisi, tutasimamisha vita, la sio hivyo tutaendelea. Na maana kama ni watu kama anasema sisi bado tuko tayari na kuendelea na vita, hatuko tayari kusimamisha hiyo vita. Okay, habari nyingine ni jeshi la Waisraeli. Jeshi la Waisraeli lilisogea nyuma kwa almost kama masaa 5-6 hivi, lakini hatujui tena kwa nini tena wakarudi sehemu ile ile waliokuwepo. Sijui walikuwa wanaangalia nini na walikuwa wana maana gani, lakini kwenye video walioposti walisema kuwa tuko tayari na bado tunajifikiria vizuri na hii vita tutafanyaje. Ina maana wanamaanisha tuko tayari kwenye maandalizi ya vita, hatujasimamisha vita. Sasa hapo tunashindwa kuelewa kuna tatizo gani wanataka wafanye na kuna kitu gani kimetokea mpaka wamerudi nyuma tena, wamerudi tena pale walipokuwepo. Habari nyingine ni Pakistani na Turki. Wameongea maneno mawili tofauti ambayo hayaeleweki. Kwanza tuanze na Turki. Turki aliposti kama kawaida, unajuaga maneno ya Turki kila saa yanakuaga yana maneno fulani, ukiasikiliza yanakuaga na kama kuna ukali fulani, na ukiasikiliza kuna kama kuna uoga fulani au kuna maelewano sehemu fulani, unashindwa kuelewa. Sasa wamesema hivi, ni nukuu maneno walioyasema. Walisema tuko tayari na tunafurahi sana kusikia kwamba vita inataka isimamishwe na tuko tayari kumsapoti rais wa Marekani Donald Trump akiwa anasema hii vita isimame, na tunawaambia Waisraeli nao waisimamishe, kwa sababu sisi kama watu wa Waarabu tuseme hivyo tutakuwa na amani kubwa sana kama hii vita ikisimama. Lakini Wapakistani wamekuja utofauti na wao, wakiwa zamani walikuwa wako pamoja, lakini sijui kuna kitu gani hapa kimetokea. Lazima Israeli asimamishe hii vita kwa haraka sana. Posti ya Wapakistani. Lakini hawakuishia hapo, waliendelea na kusema tuko tayari kumsapoti rais wa Marekani Donald Trump na tumekubali maneno walioyasema Hamas kama wako tayari nao kuachia nchi na kuwa na amani kama walivyokuwa na zamani, wako tayari na hiyo suluhisho lililopangwa la sasa hivi kuwa vita itasimamishwa na wako tayari kusimamisha hiyo vita. Lakini cha ajabu kimetokea pale wanaposema yani Israel ni lazima asimamishe hii vita, yani kwa makubaliano yoyote, lakini lazima awe tayari kusimamisha hii vita. Sikuelewa kwa nini walisema hivyo, kwani kuna vita gani hapo chini inaendelea kati ya wao na Waisraeli, au kuna kitu gani wanajiamini kwa sasa hivi mpaka wanajibu kwa kauli ya kulazimisha lazima usimamishe. Okay, tunaenda ni habari nyingine ambayo ni ya Iran. Iran ina majajusi wengi sana ambao kwenye mahabusi yake. Kwenye mahabusi ya Iran kuna watu wengi sana wanafanya Israeli anapata kutimiza katika mission zake zote ndani ya Iran. Na hao watu wapo ndani ya mahabusi waliofungwa na wa Iran ndani ya nchi ya Iran. Iran sasa amekuwa anashindwa kuelewa au watu ni wakina nani nao wametoka wapi. Lakini licha ya hivyo, Iran anajua kwa miaka mingi sana, kwa sababu kuna Waisraeli wanaoishi pale, kuna watu wengine ambao nao ni wananchi wa pale na ni wazaliwa wa pale, lakini wana connection au mahusiano na Waisraeli. Sasa Iran anapata kazi kubwa sana kupigana vita na adui mwenzake akati ako na maadui ndani ya nyumbani kwake. Kwa mfano wale wafungwa, wafanyakazi ambao wapo chini pale serikalini, sehemu ambazo ni zile sehemu muhimu unazopigia mahesabu, lakini wana uhusiano na Waisraeli, ndicho ambacho Iran anakuwa kila saa anashindwa kuelewa atapiga hii vita iwe vipi ili awezeshe ili mafanikio yake sio tu ya kuwapa amani Hamasi, lakini anataka kuangamiza ile Israeli yote isiwe na Israeli tena, lakini hawezi. Kwa sababu gani? Kila atakachopanga kitayari kishawafikia Waisraeli na wanajua kuna kitu gani Wairani wamepanga wawafanyie na wanataka wafanye muda gani na sehemu gani sehemu gani. Ndipo Waisraeli nao wanajitayarisha wakiwa wanajua kuna kitu fulani kinakuja, lazima tuwe tuko tayari na makabiliano yanavyokuja. Lakini cha ajabu tena kinatokana na wapi? Katika hali kama hizo huwa mara nyingi vita kama hizo zinaumizaga. Ukiwa unapigana na mtu vita alafu mtu wako wa pembeni ndiye anayechukua maneno au mipango au vitu ulivyopanga unataka kufanya anampelekea adui wako, inakuwa ile vita saa zote inakuwa inakuchanganya na inakuwa sio ya kucheza nayo, kwa sababu ukiwa kwenye vita kama hizo zinakuwa kila saa zinakurudia wewe na kukuumiza. Sasa tunaishia hapo katika habari yetu ya leo. Msisahau kusubscribe na kulike video zetu, na kama ni mgeni katika akaunti yetu ya Diamond Shot, please usisahau kusubscribe na kulike na kucomment na kushare video zetu ili tufike mbali na tuwazidi kuwajuza habari kemkem kila siku zinazotokea duniani. See you next time guys. Thank you. Bye bye.